Listen, there is a strange spirit,
Sikiliza, kuna roho ya ajabu
and we're gonna pray
na tutaenda kuomba sasa hivi.
now. There is a strange spirit.
Kuna roho ya ajabu.
Church, listen carefully.
Kanisa, sikiliza. Amen.
God gave me a vision
Mungu alinipa maono
and told me about a strange spirit.
na aliniambia kuhusu hiyo roho ya ajabu.
This spirit
Hii roho
want to kill children.
inataka kuua watoto, inatafuta watoto.
Is after children. And God told me,
Na Mungu aliniambia
we church people,
sisi watu wa kanisa
we must stop it, this spirit today.
lazima tuizuie hii roho leo,
Before this spirit spreads, spreads.
kabla hii roho haijatawanyika, haijasambaa. Amina.
Look, I repeat again, it's a spirit.
Tazama, narudia, ni roho.
And I say, it's a strange spirit.
Na nisema ni roho ya ajabu.
Now, I saw a woman, bigger woman.
Niliona mwanamke, mwanamke mkubwa,
And when I looked at that woman, this woman was collecting children,
na nilipomtizama huyu mwanamke alikuwa anakusanya watoto, anakusanya watoto.
collecting children. And she was using power
Alikuwa anatumia nguvu
of darkness, powers of darkness, collecting children.
ya giza, nguvu za giza, anakusanya watoto.
And I saw some of the children here in this ministry.
Na baadhi ya watoto hapa kwenye huduma hii,
And she collects children.
na aliwakusanya watoto.
And I saw
Na niliona
like tunnels, big tunnels built.
kama matanuru, matanuru yakijengwa,
And I saw in that tunnels,
na niliona kwenye hayo matanuru
there are acid.
kuna tindikali.
What they do is they collect children, these small, small ones,
Walichokifanya, walikusanya watoto au wadogo wadogo
but the power of darkness.
kwa nguvu za giza.
They are using the power of Satan to collect children.
Wanatumia nguvu ya shetani kukusanya watoto.
And these people will be going to schools.
Na hao watu watakuwa wanaenda shule.
These people will be going to gatherings where children play, play games.
Hao watu watakuwa kwenda kwenye makusanyiko ambako watoto wanacheza, wanacheza michezo kama Mlimani City.
Like Mlimani City. You see Mlimani City, where parents put their children there and are playing.
Unaona Mlimani City ambako wazazi wanaweka watoto wao hapo na wanacheza.
And you know what parents does?
Unajua wazazi wanachofanya?
They took their phone, they begin to watch Instagram.
Wanachukua simu zao, wanaanza kuangalia Instagram.
They are busy with the Instagram.
Wako busy na Instagram.
And these people,
Na hawa watu
by the power of which, by the power of darkness, they attack children, collect them, runs away with them.
kwa nguvu za giza wanavamia watoto, wanawakusanya na wanakimbia nao,
And they put these children in the tunnel.
na wanaweka watoto kwenye matanuru, na hawa watoto wanayeyuka
And these children melt in the tunnels.
kwenye matanuru.
After these children have been melted,
Baada ya watoto kuyeyuka, wanachukua hichi kilichoyeyuka, wanatumia kwa ajili ya pesa.
they take this what melts and they use it for money. Listen, it's a spirit.
Sikiliza, ni roho.
Kwenye ulimwengu wa roho, Mungu amenipa maono.
In the realm of the spirit, God has given me a vision.
Limamba likubwa
A woman, a big woman,
likipita mahali likikusanya watoto.
moving somewhere, collecting children.
Na hili limama lina jeshi lake.
And this woman, he has her own army.
Kazi yao ni kukusanya watoto
The work is collecting children.
wa size hizi, watoto wadogo, wakubwa, wanakusanya.
Little children, they are collected.
Wanawakusanya kwa nguvu za giza,
They are collecting with the power of darkness, not by their own understanding.
si kwa uelewa wao. Wanaachilia nguvu za giza, watoto wanapigwa upofu, wanachukuliwa.
They release power of darkness. The children being blinded, they are collected.
Na
And
wamejenga matenki makubwa,
they have built their big tunnel.
na ndani ya matenki wamejaza asidi.
And within those tanks, They put the acid.
Na ile asidi sio asidi ya kawaida, ni spiritual acid.
And those acids is not a normal acid. It's a spiritual acid.
Wanawachukua wale watoto wanawatumbukiza mle, watoto wanayeyuka hadi kichwa kinayeyuka, hadi mifupa inayeyuka,
They're collecting those children. They put them there. And the children, they get melted. Even the head, they melted. Even the bones are melted.
kila kitu, kiasi kwamba utamtafuta mtoto hautamuona.
Everything. To the extent you find a child you never see.
Na hawa watu wamekusudia kuzunguka nchi nzima,
And these people that were intended to move all the country.
kiasi kwamba watu wataanza kusema mtoto wangu kapotea, mtoto wangu kapotea, mtoto wangu simuoni.
People started saying, my child has got lost. My child is lost. My child is lost.
Wanataka kupita mashuleni, wanapita sehemu watoto wanapocheza, wanapita bichi kule mnakopenda, kwenye ma swimming pool kama hapo,
They want to move in schools where people, children are playing. They are moving the beach where you like, in the swimming pools like here.
kwa sababu wazazi wenyewe wa siku hizi wakipeleka watoto wao kwenye michezo, badala ya kukaa na kuangalia watoto wao, wanaingia kwenye simu zao.
Because these parents nowadays, when they get the children to the playgrounds, instead of watching their children, they instead going to the phones.
Mungu ameniambia hivi, leo leo, tusisubiri kesho, tusisubiri prayer warrior.
God told me, today, today, we should not wait for tomorrow. We should not wait for the prayer warriors.
Sisi kanisa hivi tulivyo, tuombe, tuing'oe hii roho isiguse watoto wetu wala watoto wa nchi nzima, isiende mashuleni, isipite mahali popote.
This, us as church, the way we are, we pray. We should uproot the spirit. We should not touch our children, even the children for the whole country. Should go to the church. Should go anywhere.
Si kama naongea na mtu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kama mnanisikiliza?
I don't know if you understand. You listen.
Na baadhi ya watoto hapa nimeona tayari hiyo roho imeshaanza kutumwa.
Some of the children here, I saw them. The spirit has already started sent to them.
Kumbuka nimewaambia ni roho.
Remember, I told you, it's a spirit.
Majumbani
In the houses
tunapoacha watoto wetu,
where we leave our children,
hawapaswi watoto kucheza cheza nje.
they should not go out and play.
Be very careful.
Kuwa makini sana.
Mimi na wewe tutaing'oa hii roho,
You and I, we uproot the spirit.
na tukiing'oa, hakikisha tumeing'oa mazima.
And once we uproot, make sure you have uprooted completely.